Ndugu wanahabari, tunapenda kutoa taarifa hii muhimu kwenu ili mtusaidie kusambaza kwa wananchi, na lengo kuu ilikuwa ni sehemu ya uchachamuzi juu ya haki za msingi ambazo ziko ndani ya katiba na ambazo ni stahiki au stahili ya kila raia wa Tanzania. Mimi pamoja na Mheshimiwa Joseph Mbilinyi ambao tulikuwa wabunge wa majimbo ya Iringa mjini na Mbeya mjini, tumefungua kesi ya kikatiba katika Mahakama Kuu ya Tanzania, Masijala Kuu ya Dar es Salaam, dhidi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali na Kamishna wa Magereza Tanzania, tukipinga ukiukwaji wa haki zetu za msingi na za kikatiba wakati tunatumikia adhabu tulizopewa na Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu na katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Mbeya. Labda kwa ufupi, kwa wale ambao hawakumbuki, mimi Msigwa pamoja na viongozi wenzangu tulikuwa tunakabiliwa na kesi ya jinai namba 312 ya mwaka 2013 katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu. Baada ya kukamilika kwa kesi hiyo tarehe 10 mwezi Machi mwaka 2020, tulipatikana na hatia na kutakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 40 au kutumikia kifungo cha miezi 5 jela. Hatukuweza kulipa kiasi hicho kwa wakati, kitu kilichopelekea kutumikia kifungo jela mpaka pale kiasi hicho kilipopatikana, ambapo tulilipa faini hiyo na kuachiwa huru. Kwa upande wa mwenzangu Joseph Mbilinyi, yeye alikuwa anakabiliwa na kesi ya jinai katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Mbeya, ambapo alipatikana na hatia na kuhukumiwa kifungo cha miezi 6 bila faini. Mwenzangu alitumikia kifungo hicho baadaye mpaka alipokimaliza, lakini alikata rufaa Mahakama Kuu. Mahakama Kuu ikamwona kwamba alifungwa kwa kuonewa. Kwa minajili hiyo, kufungua kesi hii ya kikatiba kunatokana na kukiukwa dhidi yetu kwa haki zetu za kikatiba na za msingi katika kipindi ambacho tulikuwa tunatumikia adhabu zetu. Baada ya hapo, tuseme kuwa nchi yetu inaendeshwa na katiba ambayo ndio sheria mama. Sura ya kwanza sehemu ya 3 ya katiba yetu inaanza kwa ibara ya 12 na kumalizika kwa ibara ya 32. Sehemu hii ndio ambayo inabainisha haki na wajibu muhimu wa wananchi, na vile inatoa fursa chini ya ibara ya 30 kifungu kidogo cha 3 kwa mtu yoyote kufungua shauri Mahakama Kuu endapo ataona kuwa haki yake imevunjwa. Kwa hiyo tunafungua kesi kwa mujibu wa katiba, imetupa hiyo fursa.
Mimi nita stress tu kwenye mambo machache, lakini naomba tu niseme why mimi na Msigwa tumeamua kwenda front na hii kesi. Hii ni kama sehemu ya uamuzi wetu wa toka tulivyonyang'anywa ubunge. Tuliamua kwamba tutaendelea na majukumu ya kutumikia jamii kwa namna mbalimbali zitakazokuja. Sio lazima, tuliamua kwamba sio lazima tuwe bungeni ili kufanya kazi za wananchi au kutetea mambo mbalimbali yenye maslahi ya nchi, yenye maslahi ya taifa. Na so katika hili tumetafuta njia nyingine ya kutetea jamii, na ndio maana tumeenda mahakamani. Tumeenda mahakamani ili kwenda kupambania haya mambo kadha wa kadha ambayo Mchungaji Msigwa ameelezea kwa urefu wake hapa, lakini nyinyi wenyewe mtakuwa mmeelewa pia.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.